Hey, ninamtukuza Yesu Kristo kwa ajili yako na kwa ajili ya namna ambavyo anatukutanisha na kutuwezesha kutumia mitandao ya kijamii kuweza kukutana na watu wengine. Kwa jina mimi naitwa Allan Wales, mimi ni mwinjilisti. Ninachokifanya ni kukujuza wewe kuhusiana na vitu ambavyo unapaswa kuvifanya, kuvitenda, kuviacha ili mradi ukakae katika mapenzi na kusudi la Mungu. Sasa okay, maneno mengi niachane nayo. Nilikuwa natembelea account ya rafiki yangu mpendwa katika Kristo, yuko Kenya, na nikakutana na hii video ya huyu mama. Umeona huyu mama? Utaenda kuiangalia. Sasa sikia nikwambie. Tunaposema ya kwamba mapambo ni dhambi, unaweza kusema Allan Wales amechanganyikiwa, hajielewi. Nimejaribu kufanya tafiti juu ya huyu mama ambaye tutaenda kumwangalia. Kiukweli sijaweza kumpata, simjui yuko wapi. Kama kuna mtu anamfahamu, anamjua, yukoje, akaunti yake inaitwaje, unaweza ukanitafuta pia kunijuza ili mradi niweze kupata data kamili, hata nikiwahubiria watu wengine na wajuza kitu gani. Lakini huyu mama anavyovizungumzia pale, anaonekana kabisa anachokizungumza anakijua, na kwamba anautumikia ufalme wa shetani, anatumikia ufalme wa giza, kana kwamba anachokiongea anaelewa na anafahamu. Sasa anawajuza watu, kwa sababu imeanza kwamba anawaambia kwa nini usiokoke? Kwani watu wakawa wanasema kwa nini usiokoke? Alikuwa anafanya video live nadhani. Akawa anasema kwa nini usiokoke? Kwa nini usiokoke? Mfuate Yesu Kristo hivi na vile. Lakini akawafuata akawaambia, hichi ndio kilichonivuta. Nyinyi mnaosema kwamba mimi napaswa niokoke, hivi nyinyi mnajua namna ya kuenenda na huyo Mungu wenu? Unajua namna gani Mungu anavyotaka nyinyi mwende? Oho, sasa nilipoanza kusikia hivyo na pia akili yangu ikasema, mbona ongea kwa confidence kiasi hichi? Kadri nilivyozidi kuangalia nikaja kujua. Utaona wewe mwenyewe kama unajua Kiingereza una haja ya kusoma. Nitatengeneza hapo chini, utaona video nitaiweka sijui popote hapa, lakini nitaweka hapo chini maneno yake. Lengo tu wale ambao hawajui Kiingereza mpate kusoma Kiswahili, ambao mnajua Kiingereza basi mtasikiliza tu moja kwa moja, utamwangalia, imeisha. Lakini nataka nikuelewesha kwamba ndugu yangu, iwe ni Allan Wales, mimi nakwambia kuhusiana na mapambo ni dhambi, kana kwamba haina utukufu mbele za Mungu, ama umesikia kwa watu wengine wakikwambia na ukawa bado naleta ubishi. Ninaomba katika Kristo Yesu aliye mbinguni, ujumbe huu wa huyu mama, mimi simjui ni nani, ametoka wapi, lakini ninachoweza nikasema kwamba huyu mama anachokiongea anakijua, anakielewa. Ndugu yangu, hebu jitahidi kufanya maamuzi yaliyo sahihi kabla hujachelewa, maana Yesu Kristo anarejea. Fanya maamuzi kabla hujachelewa. Amen.
I have been receiving a lot of comments lately and messages saying that give your life to Christ. Is God not enough for you that you have to be doing this? Please, Jesus loves you. God loves you. Come back to God. And so on. Well, I want to enlighten you on something that I'm very sure you do not know. As a Christian, do you know how you are supposed to dress and what you are supposed to wear? Let me show you a picture. If you look up here, this is how you, as a real Christian, is supposed to dress and supposed to look like. Because God said you should only wear a white garment and let your heart be clean. God did not say you should wear earrings, you should wear fashion things, you should wear wig, you should do your hair, you should do your nails, you should wear fashion things and wear perfume. Because do you know who owns all these fashion things? Who owns all those perfumes? Who owns all those flashy things that you are wearing? Welcome to our world. Welcome to the kingdom of the Marines, the kingdom of Mami Wata. If you did not know it now, that Mami Wata is the owner of everything that is beautiful, everything like nails, flashy things, chains, earrings, perfumes, mirrors, things that have to do with beauty, makeup. So if you are a Christian and you really give your life to Christ, baby girl, do not complain on my wall. All right?
And do your thing as a real Christian and stop deceiving yourself. Because you are just deceiving yourself. Because if you are in love with makeup and you like all those things, then you are welcome to my kingdom. Yes, this is why most of you are looking for solution. You do not know where you are coming from. You Christian people that always disturb people like us, give your life to Christ, give your life to Christ. Do you see any of us going to people's pages, insulting people, forcing people to come to our kingdom? No, we do not do that. But why is it that you Christian people, you cannot mind your business? You cannot mind your business. You always prognose and stick your nose, your dirty nose, into people's business. Be telling us rubbish to come and do what? You that is wearing makeup, you don't know the Bible. Even most of the pastor wife, this is what they are wearing. They don't know the Bible. They think they know, but they don't know. Because the owner of flashy things, beautiful things is marine. Mommy, what I have it. So if you really, you are a pastor wife or a pastor, know how to preach very well and stop preaching nonsense. Tell them the truth that the owner of all these beautiful things is not God, it's the marine world. So, my lovely people, if you like all those flashy, flashy things, then you know where you belong. And if you do not belong and you wear it, they might possess you because you look beautiful, you look handsome. So if something like marine is disturbing your life, check it very well. You're going to church and you're wearing our things. No, no, no. Don't do that. Because if you do, you will be initiated. Yeah. Thank you for listening, guys. Have a great day ahead.
Unabii utakaotimia baada ya mauti. Isaya sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 24. Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienda kwa hatua za madaha na kuliza njuga kwa miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikio na vikuku na taji zao na dusumali na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na matarasimu na pete na azama, pete za puani, na mavazi ya sikukuu na debwani na shari na vifuko na vioo vidogo, miwani na kitani nzuri na vilemba na taji. Hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo, na badala ya mshipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, na badala ya kisibao mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 9 inasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 3 inasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Ndugu yangu mpendwa, tunapaswa kufanya marekebisho kabla wa ujio wa Yesu Kristo ama mauti kutufikia. Fanya toba kama umejiambatanisha na hivi vitu. Amen.